Yaani utofauti uko mmoja hivi. Wasifananishe mwaka huu na mwaka jana. Mwaka jana alifungwa 2, mwaka huu alifungwa 3. Utofauti ndio kwa hivyo ehe.
Sijakuelewa hapo.
Mwaka jana alifungwa 2 mechi ya kwanza. Mwaka huu mpigwa 3, ndio unajua utofauti uko hivyo. Si umeelewa vizuri?
Sawa.
Maka anasema msimu kama msimu unaisha tu. Zizi kwa 2 bila. Juzi wamekula 3 bila. 3 bila.
Bila.
Alafu sasa isipokuwa kuna advantage moja ambacho Yanga alichokupo nacho. Na ndio mpira Afrika upo namna hiyo. Kwamba kapoteza ugenini.
Yes.
Hilo ni jambo ambalo halina shaka ni katika mpira wa Kiafrika. Kwa ana nafasi katika uwanja wa nyumbani. Ehe. Kwa hiyo anachokizungumza huwezi kumcancel kusema kwamba kwa sababu bado ana nafasi yupo nyumbani. Na hata msimu ulioisha alituonesha hivyo. Alipoteza ugenini akavuna pointi 9 nyumbani hapa. Afa akavuna 3, akavuna 4 ugenini. Shamba mzuri eh? Alituonesha hicho kitu. Kwa maana yake isipokuwa tu kwamba wafahamu hii ni Champions League. Hii ni Champions League, sio Confederation. Kuna tofauti ya Europa League na Champions League. Kuna tofauti eh? Alafu hii unakutana na watu ambao wazoefu katika mashindano. Mfano kama Belouizdad ule toka mwaka wa kwanza anashiriki ya mashindano, yeye anaishia robo finali. Haja kutoka kwenye makundi Belouizdad. Al Ahly bingwa kabisa mara 11. Ndio ipo kundi la Yanga hilo. Nafikiri yeye na Madiema sijui ndo watu ambao wamekaa muda mrefu bila kuingia kwenye group stage.
Madiama. Namba moja.
Afu Yanga yeye atakayejiangalia pia yeye ajiangalie kwamba amekaa miaka 25 ndio ameingia group stage. Ina maana yeye ni kuku mgeni katika mashindano. Na ana rekodi nzuri katika haya. Hususan ni kuanzia kwenye hatua group stage. Mara mwisho kama mtu wa mwisho. Yaani mara mwisho kuingia group stage kama mtu wa mwisho, na katika mara mwisho hiyo michezo yote ya ugenini yote alipoteza. Alipigwa 4 na Maninga Rangers sijui, akapigwa sijui 3 sijui, akaja akapigwa 6. Ushafahamu vizuri eh? Kwa hiyo ana rekodi mbovu katika mashindano. Kwa hiyo anatakiwa cha kwanza aiheshimu rekodi yake mbovu ya mashindano haya. Pili, afahamu anakutana na watu ambao wenye uzoefu mkubwa katika haya mashindano na wana rekodi kubwa katika haya mashindano. Kwa hiyo tatu, watakiwa wafahamu kitu kimoja, wasicheze mechi zinazofuata kutokana na ufundi wao waliokuwa nao. Sio, unafahamu vizuri? Maana football ina aina mbili. Kuna kucheza kama sisi wataalam, alafu kuna kucheza kujiondoa, yani kujitolea. Yaani kwamba jamani sisi kweli wataalam, lakini leo ndio leo. Umeona tofauti hapo eh? Kwa Yanga anachotakiwa katika kundi hili ili aweze kupata nafasi, anatakiwa kuanzia Jumamosi acheze leo ndio leo. Asicheze pira Gamondi peke yake alitoshi. Yaani ufundi wa Gamondi peke yake huwa hautoshi. Sababu kutokana na ugumu wa kundi, sababu Waarabu wawili. Belouizdad mshakwambia haja kutoka kwenye group stage. Robo finali anaishiaga miaka yote. Al Ahly unamjua bingwa mara 11. Kaingia finali 4 mfululizo. Mfululizo. Na ninavyokuambia Al Ahly unamfahamu vizuri. Yeye na maki hapa che yeye na mwenzie Madiema ndo che hao. Ndio ukala tatu ukala tatu. Maki hao ndo che ambao wanatazamiwa hapa ya vibonde. Sasa Yanga anatakiwa kuanzia hii leo hii acheze Pira Gamondi plus leo ndio leo. Nafikiri unaelewa vizuri hapo. Yaani kujitoa zaidi yani. Yaani bora Pacome uvunjike mguu lakini tunataka pointi 3. Yaani ndio iwe hivyo yani kuanzia hapo. Lakini ukitegemea uende kimfumo, kiformula katika mashindano, katika ile kundi, basi maji na mafuta vitajitenga. Kwa hapa Yanga anatakiwa saa hizi ufundi uwepo, ila kujitoa kuwa 100%. Anaweza basi akafanikiwa akapita. Sababu unajua unapokuwa na timu bora na ukajitoa unafanikiwa. Mfano wangu, mfano mmoja tu. Barcelona ya Pep Guardiola 2011 ilikuwa ni baka bora ile. Ile ilikuwa ina mafundi lakini ile ilikuwa anajitoa 100%. Ndio maana ilikuwa mpira ukipotea tu mpaka Messi anakaba.
Wanachukua na umeona ilikuwa shughuli yake. Walipiga watu kama kitu gani, lakini baada hapo msimu, kwa sababu mara nyingi unajua kujitoa, unajua unapojitoa inakuwa ile nguvu huwezi ukaa nguvu ya miezi miwili hata siku moja. Ndio maana ibaka kama msimu baada hapo ndembe ndembe.
Sawa, tukirifaa kwa mchezo ambao walikuwa wameucheza, ulionekana kama kucheza vizuri sana na kujituma, lakini wamepoteza kwa maana magoli 3 kuelekea sasa huu mchezo dhidi ya Al Ahly. Labda kwenye timu hizi za kaskazini wanatuzidi nini? Ni kama wao tunacheza sawa, lakini wao wanaposisi wanafunga.
Yani sisi cha kwanza labda nikwambie, sisi cha kwanza wa makosa mengi ambayo sisi tunayofanya kwenye ligi yetu huwa tuadhibiwi.
Yes.
Nafikiri hata Bangile huwa anasema sisi mfano umeona kama magoli yalifungwa Yanga ile, fungwa Yanga ya magoli
Yale matatu yale.
yale matatu. Hii ingekuwa Yanga na Mtibwa pale. Yanga afungwe magoli. Kwa makosa yale unayoona yale. Yanga singefungwa magoli. Kwa cha kwanza sisi ligi yetu kuna makosa yanafanyika sana ambayo ndani ya ligi yetu huwezi kuadhibiwa. Lakini ukienda kukutana na watu wengine wanakuadhibu. Sio vizuri? Hili ndio cha kwanza. Ndio tofauti wa sisi na wenzetu. Sasa wenzetu pia Mungu amewajalia wao wakiwa huko kwenye ligi zao pia. Wao nao wakifanya makosa kama hao kwenye ligi zao huwa wanaadhibiwa. Ndio maana wakija mpaka kwetu huku wanakuwa wana uimara wa kujifunza kwa asilimia kubwa tofauti na sisi. Sio, unaelewa vizuri? Nikupe mfano mmoja. Juzi Yanga ishakuzuia hapa na Mungu nafikiri na mtu mmoja nyuma. Mwamnyeto peke yake nakumbuka. Na Mungu akuapati goli. Akijuzi kazuia na toa hili tu na Waarabu wale. Kwa mla mkocha kwa nini akupaki basi? Su mbona tofauti? Lakini na Mungu hajalaumu hiyo eh. Umeona tofauti hapo eh? Lakini kuna ligi za zetu ukazuia na mtu mmoja nyuma utatandikwa. Umeona tofauti hapo? Kwa sasa cha kujifunza kitu kimoja, natakiwa wafahamu umakini. Yaani mashindano ya kimataifa tofauti na ligi ya ndani. Hiyo natakiwa waelewe. Waelewe yani ubora wa ligi ya ndani na ubora wa mechi za kimataifa. Wafahamu wanakutana na nani. Sio kila timu ukaichezee kutokana na quality yako. Hiyo ni mbaya. Watakiwa ubadilike kutokana na game baina ya game. Ndio unakuta Manchester City akicheza na Burnley au United au Arsenal anapiga mwingi sana. Ila akienda kukutana na Barca yeye ndio anapaki basi huko. Kwa sababu naelewa elimu yangu hiyo kwamba huyu City huyu mbona kaa nyuma tena Barcelona? Sababu anakutana na mwenye tabia yake ya kuchezea huo mpira. Sasa ukisema eti wewe uende ukashindane naye wakati ni tabia yake, unaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo muache kaza kwa nyuma tu, mvizie counter attack upate matokeo. Umeshaelewa vizuri? Yes. Na ndio maana hata ukiangalia kilichomfanya City pia akawa bingwa msimu UEFA msimu ulioisha ni hicho tu. Alipokubali kwamba zipasi mwisho Uingereza tu, Ulaya na paki basi, kachukua ndoo yake Champions League. Lakini alifanya mpira mwingi kipindi kile, anatolewa na kina Olympique Lyon kina nani. Kwa hiyo wanatakiwa wafahamu tu kwamba wanakutana na timu sio dhaifu. Wanakutana na timu zilizokuwa bora. Sasa wao wanachotakiwa wapate matokeo ili waweze kutoka hapa walipo. Kwa hiyo wafahamu kumheshimu mpinzani anayekutana naye. Wasije wakachukua maamuzi ya akili zile kwamba wamechoka sasa hivi wale sio kama zamani. Shehe, mkubwa ni mkubwa tu. Yes, mkubwa ehe.
Ni mkubwa.
Kwa mistake ukifanya kwa Al Ahly tofauti na mistake utakayofanya kwa Namungo, utanyoshwa.
Shukrani bwana.
Maana.